Nafika.
Na moja moja unavuta. Ila unapovuta lazima unahitajika uikunje kidogo.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nyosha mkono juu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako sasa.
Mvute. Endelea.
Ni saa yako kusema na moyo wangu. Nipo tayari.
Umefocus.
Nasimama kinyume na nguvu zote za upinzani katika ulimwengu wa roho.
Kidogo.
Naharibu kwa damu ya Yesu, naharibu wafalme, naharibu mamlaka, naharibu wakuu wa giza, naharibu nguvu za giza, naharibu majeshi ya mapepo wabaya. Nafungulia utukufu wa jina lako na damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani, ikalete uzima na matokeo ya nguvu kwa watu wote watakaokanyaga katika viwanja hivi. Katika ulimwengu wa roho ninateka pande zote na kutiisha kila fikira ipate kumtii Kristo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Tupe Bwana makofi, alafu tafuta nafasi kaa. Chukua nafasi yako ukae katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo mlango wa 12. Injili ya Mathayo ule mlango wa 12. Mathayo 12 ule mstari wa 43. Injili ya Mathayo mlango wa 12 mstari wa 43. Mungu awabariki sana kwa kwaya nzuri na nyimbo nzuri. Tumpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu usema, yale mapepo yanasema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja na yeye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo kitakavyokuwa kizazi kilicho kibaya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka tuangalie ujumbe wa jioni ya leo, jinsi ya kuyasambaratisha mapepo katika maisha yetu. Sema amen. Mapepo katika maisha yetu. Mapepo yanadhihirishwa kwa namna nyingi, kwa namna ya dhambi, kwa namna ya magonjwa, kwa namna ya mateso, kwa namna ya uharibifu, kwa namna ya kutokuamini, kwa namna ya mawazo mabaya na namna mbalimbali. Sema amen. Na kwa namna ya kutokuamini juu ya wokovu, ni mapepo yanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo jioni ya leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kuyasambaratisha. Na jioni ya leo yatasambaratika, hata kama yalijichimbia, yalijificha, yalikaa katika miili ya watu, yatasambaratika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili mradi Mungu yuko, Yesu yuko, mapepo lazima yasambaratike. Ili mradi damu ya Yesu iko hapa na jina la Yesu linatajwa, mapepo lazima yasambaratike. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Tumesoma katika Biblia. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu utafuta mahali pasipo na maji, akitaka mahali pa kupumzika asipate. Halafu pepo husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja na yeye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo ndani ya mtu yule. Hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Leo ni jioni ya kusambaratisha mapepo. Nisetie tu vizuri, naona huwa siku ikiwa ya kusambaratisha mapepo, naona shetani anawatumia mpaka mafundi mitambo. Sasa nataka usitumiwe, sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Huwa haiwi hapa tu, ikiwa mahali popote nikishasema tu kusambaratishwa kwa pepo, utasikia vu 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 vu, ujue hiyo shughuli ipo. Sema amen. Mpe Yesu makofi makubwa makubwa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize. Jioni ya leo ni jioni ya kusambaratisha mapepo. Tumesoma katika Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu utafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu mapepo baadaye yanasema tutarudi tulikotoka kwanza. Yakirudi yakikuta huyo mtu ndani yake hakuna Yesu aliyeyatoa, hayuko Yesu, haiko Injili, hauko wokovu. Huyu mtu ameachana na habari za wokovu. Yanaenda kuchukua mapepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Biblia inasema hali yake ya huyo ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kama alikuwa anavaa sketi, sasa anashika mkononi. Yesu hayumo, yako mapepo. Kama alikuwa anavaa suruali, sasa anaiweka kichwani, anatamani aivae kichwani, wakati huwa suruali haivaliwi kichwani. Hizi ni kazi mbaya ambazo mapepo yanafanya. Jioni ya leo nataka ufahamu kwa kina mapepo ni nini. Mapepo ni nini? Mapepo ni mashetani. Ukisikia kitu kinaitwa mapepo ni mashetani. Mara nyingi hatukuyajua kabla hatujaokoka. Wengi tulikuwa hatuyajui kabla hatujaokoka. Tulipookoka ndio tukaanza kujua kuna mapepo, kuna hiki, kuna hiki. Hata mimi nilisali sana kwenye dini yangu sana, lakini kumbe tulikuwa tunasali nayo, tunaendelea nayo. Sikuyajua, nimekuja kujua baada ya kuokoka kwamba la, kuna kitu kinaitwa mapepo. Mapepo ni nini? Mapepo ni mashetani, ndio yanaitwa mapepo. Asili ya mapepo ni shetani, ndio asili ya mapepo. Na asili ya shetani, Biblia inasema ni malaika. Mapepo ni mashetani, na asili ya mapepo ni shetani. Asili ya shetani alikotokea ni malaika. Na wakati mwingine huwa watu wanapenda kusema, mbona Mungu kwa nini asimuue shetani? Kwa nini amuue? Kwa nini amuue? Sasa kwa nini asimuue shetani? Ina maana shetani kamshinda Mungu au vipi? Watu wanafika mbali sana. Mungu si amuue tu. Kwa nini amuue? Kwanza, shetani asili yake ni malaika. Na kwa mujibu wa Biblia malaika hawafi. Sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha kama uko pamoja nami. Kwa hiyo asili ya shetani ni malaika, na Mungu aliwaumba malaika hawafi, wale ni roho zinazoishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asili ya shetani ni malaika. Kwa taarifa yako, Mungu hajawahi kuumba shetani hata siku moja. Mungu aliumba malaika. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mungu hajawahi kumuumba shetani hata siku moja. Hajaumba shetani. Hana mpango wa kuumba shetani, wala hataumba na hataki kuumba kitu kinaitwa shetani. Mungu aliumba malaika.
Ni kama hivi leo Mungu hajawahi kuumba panyarodi, aliumba tu wapendwa wazuri. Tumpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Amani iwe kwako. Kama unanielewa punga mkono. Hajawahi kuumba panyarodi hata siku moja. Na hana mpango wa kuumba kitu kinaitwa panyarodi. Nafikiri utanielewa huko tunakokwenda. Hana mpango kabisa. Kwa hiyo Mungu hakuwa na mpango kabisa wa kuumba kitu kinaitwa shetani, ila Mungu aliumba malaika. Aliumba malaika wengi sana. Hakuna kitu ambacho ni wengi kama malaika. Malaika ni wengi sana. Aliumba malaika wengi sana. Ni materials, trillions, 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 trillions. Ni wengi, hawahesabiki. Hakuumba shetani, aliumba malaika. Ni kama vile nilivyokuambia, hakuumba panyarodi. Aliumba kijana tu handsome mzuri, ila yeye mwenyewe ndio kajifanya panyarodi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo aliumba malaika wengi sana sana, kwa namna zake, kwa aina zake. Na malaika huwa ni watumishi wa Mungu. Sema amen. Mungu aliumba watumishi wake watakatifu ambao walikuwa ni malaika ili wamtumikie. Na Biblia inasema malaika hata sisi ni watumishi wetu wanaotutumikia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Ni watumishi hata sisi wanatutumikia. Ndio maana kuna wakati malaika wanashangaa mtu anapokataa kuokoka, anakataa wokovu, wanashangaa. Malaika wanashangaa kuona mtu anakataa kuokoka, anasali lakini kuokoka anakataa, anasali lakini wokovu anakataa. Malaika wanashangaa kwa sababu kuokoka ni kumbeba yule mkuu anaitwa Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, mwamba wa uzima, akae ndani ya maisha. Malaika wenyewe ni roho tu, kwa hiyo hawana jinsi ambavyo wanaweza wakapewa nafasi ya kumbeba Yesu. Wenyewe wanajua uwezo wa Yesu, wanamjua Yesu, wanajua mamlaka yake, wanajua nguvu zake, wanajua ukuu wake. Hata alivyokubali kukaa ndani ya wanadamu wanashangaa. Biblia inasema wanatutamani wanadamu kiasi ya kuona wivu. Wanatamani sana. Washangaa mtu anakataa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Unataka upokee nini? Maana kama Yesu hayuko ndani, mapepo yamo ndani. Kama Yesu hayumo ndani, shetani yumo. Kama hujapokea Yesu, umepokea shetani. Kama hujapokea Yesu, umepokea mapepo. Kama hujapokea Yesu, umepokea majini yako ndani yako. Kama hujapokea Yesu, umepokea mizimu. Jioni ya leo ni habari njema. Yuko Yesu kwa wale ambao watapenda kumpokea, ataingia katika maisha yao, atakwenda kukaa pamoja nao, atakula pamoja nao, ataishi pamoja nao. Sema amen. Biblia inasema malaika wanatutamani sisi walokole kiasi cha kuona wivu. Hawa watu, yule bosi anakaa ndani yao. Hivi wanajijua, wanajitambua, wanajielewa. Alafu wanashangaa wakisikia mtu kamtoa yule Yesu ndani yake, kamwachia nje, kaondoka. Wanashangaa. Kwa hiyo Mungu hajawahi kuumba mashetani wala kumuumba shetani, ila aliumba malaika ili wamtumikie. Aliumba malaika wa kila design, wako wanaoitwa makerubi, maserafi, sijui na manani, wako wa design nyingi nyingi. Walikuwa katika kazi mbalimbali alizowapa Mungu mwenyewe. Wengine kazi yao ni ulinzi tu, makerubi ni mlinzi tu, wakiwa chini ya jemedari mkuu wa majeshi, ambao majeshi yao akiwa Mikael. Wengine kazi yao ilikuwa ni habari njema, kupeleka habari njema, kuhubiri injili. Mimi nafikiri injili ilianza sasa, kumbe ilianza zamani. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha.
Walikuwa wengine ni wainjilisti akina Gabrieli, kupeleka habari njema, Yesu Mwokozi anakuja. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha, atazaliwa. Mimi nilifikiri injili ilianza juzi. Andarabakushi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilifikiri injili ilianza juzi, kumbe walikuwa kwa wainjilisti tangu zamani. Kumbe si hatupaswi kulinga hata kidogo. Wako walioanza. Yuko mtumishi wa Bwana Gabrieli aliyekuwa anapeleka injili saa zote, anapeleka injili za ujio wa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, uwepo wa Yesu duniani, na kwamba anakuja kufanya kazi njema. Mpe Yesu makofi, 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 makofi! Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kazi yao wengine ilikuwa ni wainjilisti tu. Injili ni habari njema ziletazo wokovu, sema amen. Mariamu akapeleka habari njema, Gabriel akapeleka habari njema za wokovu, akapeleka habari njema ya injili, kuzaliwa kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa na malaika wa aina mbali mbali, wote walikuwa na kazi mbali mbali, na alikuweko huyu watatu, kazi yake ilikuwa ni kusifu na kuabudu tu mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Kusifu na kuabudu, kusifu na kuabudu. Kazi yake ilikuwa ni kusifu na kuabudu. Kundi lake lilikuwa anaongoza kundi la kusifu na kuabudu. Na huyu kiongozi jina lake alikuwa anaitwa Lucifer. Kazi yake ni kuongoza tu sifa, watu wasifu, watu waabudu. Tena sio waabudu ovyo ovyo, waabudu vizuri, mpaka watoe machozi, mpaka walie, mpaka wajikute wanagaragara chini. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Wajikute wanagaragara bila kupenda, bila kujali suti, bila kujali vitenge walivyovaa, wanagaragara. Tumeabudu. Hata kama shida walikuwa nazo, baada ya kugaragara wakiinuka zimekwisha. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Alikuwa huyu anaongoza sifa, alikuwa anaitwa Lucifer. Kazi yake ni kuongoza sifa. Biblia inasema huyu Lucifer, Mungu alimwekea vinanda katika mwili wake wote. Karabasaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alimwekea vinanda katika mwili wake wote, wote, wote. Mwili wake ulijaa vinanda, ulijaa muziki. Hakuna aliyewahi kuumbwa kama yule Lucifer. Huyo huyo aliumbwa. Kwa hiyo Mungu alimwekea vinanda, akitembea muziki unalia, sio kama huu wa kwetu wa ajabu ajabu. Bwana asifiwe sana. Akiinua mkono muziki unalia, akicheka muziki unalia, akitroti, akikimbia muziki unalia, akikaa ni muziki, unapomsalimia muziki unatoka. Yaani kila kitendo anachokifanya muziki ulikuwa unatoka ndani yake. Mpe Bwana makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa aliumbiwa muziki mzuri ambao hujawahi kutokea hapa duniani. Kazi yake ilikuwa ni huo tu, muziki kila kona. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuongoza hicho kikosi. Wenzake wakampenda, wenzake wakamheshimu, wenzake wakamtukuza sana. Na wote walitamani uumbaji wa Mungu alioufanya kwa Lucifer. Aliufanya kwa Lucifer. Alafu alimpa namna fulani ya sifa na uzuri wa namna yake. Wenzake wakasema, sasa we mbona ni mzuri sana na wewe muziki uko ndani yako. Unajua hakuna anayetazamwa kama wewe, anayesifiwa kama wewe, anayetukuzwa kama wewe. Unaonaje Bwana? Wewe ndio ungekuwa ndio mkuu sasa, huyu Mungu ashuke chini. Wewe uwe ndio bosi. Maana hata huyo Mungu hafanyi chochote bila wewe kuongoza ibada, hafanyi chochote bila wewe. Mpaka usifu ndio Mungu anatokea. Mpaka ufanye hivi ndio Mungu anaanza kuongea vitu vyake. Huyu Mungu naye asitusumbue sumbue kwanza. Unaonaje wewe ukichukua hii nafasi, wewe ndio mwenyewe. Mara ya kwanza kaitafakari, ya pili kichwa kikaanza kuwa kikubwa. Ya tatu kikaendelea.
Unajua bila wewe kuimba haifanyiki. Bila wewe kufanya hivi haiwezekani. Yaani wewe ukifanya ndio mambo yote yanakaa vizuri. Unaonaje wewe kwa sababu unasifu vizuri, unatukuza vizuri, unafanya mambo mazuri, unaonaje wewe ndio uwe Mungu? Sisi tutakwenda kufanya kila jambo ili wewe uwe ndio topu, alafu Mungu awe chini yako. Ndio mambo yalivyoanzaanza. Mawazo mabaya yakamuingia Lucifer. Kaona kama mtafanya vile mtakavyoweza, si mko wengi sana, tuko wengi, basi fanyeni hivyo, yule Mungu awe chini, mimi niwe juu, kama mtaweza. Mapinduzi ya kwanza na mageuzi ya kwanza yalianzia hapo. Ya kwanza kabisa, alipokubali lile wazo baya ambalo ndio dhambi likamuingia. Dhambi ndipo ilipoanzia pale. Uasi. Nimesema dhambi ni uasi. Kwa kusudi hili Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kama una dhambi, una kazi za shetani ndani. Kaanzisha uasi pale pale, akasema sawa. Lile wazo lake kabla halijakamilika, kabla halijatimia lile wazo, system ya Mungu ikasoma. Sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. System ya Mungu ikasoma pale pale. Yale mawazo bado hawajajikusanya, wakae vizuri, sio waitane, wawekane vizuri, wafanye nini. System ya Bwana ikasoma pale pale. Wakashtuka tu, lijamaa fulani linatokea ghafla. Limalaika lingine lilopewa uwezo na nguvu na ushindani ambao huwezi kumshinda kwa namna yote. Wakashangaa tu linasema tu Mikael, Mikael, Mikael. Yaani nani anataka kufanana na Mungu? Mikael, nani anataka kuwa kama Mungu? Poibuka pale likamkamata yule Lucifer aliyekuwa kazi yake ni kusifu. Likamshika kwa miguvu ambayo haliwezi kufurukuta hata kwa namna yoyote ile. Likamshusha chini, pande za chini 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 chini. Unaweza kuzungumza mwaka mzima usimalize. Yaani unaweza ukawa unaongea tu chini chini chini, hata mwaka unaisha, unakuja na kalenda nyingine inabadilika. Kwa akalishusha chini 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 chini, ni chini, hata mwaka ukiongea haiishi, hakujulikani mahali ambako hata atumie nguvu zozote hataweza kurudi tena. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Hapo ndipo kilipoanzia kitu kinaitwa shetani. Lakini Mungu hakuumba shetani, hana mpango wa kuumba shetani, wala hataki kuumba shetani, wala hana kusudi, wala hana lengo la kumuumba shetani. Katupa huko chini na sifa zake na nini zake na vitu vyake, takataka na ndombolo ya solo yake na vitu gani huko chini huko, na uzuri wake. Najua shetani sio kama watu wanavyomchora. Hakuna aliyekuwa mrembo kama shetani. Usipende kuwa mrembo, sema amen. Mpe Bwana makofi kama unanielewa. Jina Baba litaka. Unaweza ukajikuta unajitengeneza tengeneza tengeneza mpaka unaenda kufanana na yule jamaa. Amani iwe kwako. Punga mkono kama unanielewa. Jina nitaka kujua kama tuko wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usipende sana kuwa mrembo sana kupitiliza. Maana huyu ndio alikuwa mrembo mrembo mrembo, hajawahi kuwa mrembo kama yeye. Alikuwa mzuri, sio kama wanavyomchora.
Unajua ni kama miaka ile ya 70 na ngapi walivyokuwa na mchola Idi Amin, mara na mkia, mara ni dude jeusi, si mara ni nduli, si dudu gani na nini, lugha za kivita tu za kimapambano. Sema amen. Siasa za kivita zilikuwa. Lakini mimi nikaja kumuona ni handsome mmoja wa ajabu sana. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kuna mambo ya ajabu sana. Mimi nilikuwa simuelewi. Nilivyokuwa niko shuleni darasani, najua ndio alivyo hivyo hivyo huyu jamaa. Ndio linatesa nchi yetu lile, linasumbua lile. Kaja kuona kaona handsome kabisa. Ndivyo alivyo shetani wanavyomchora. Unajua kwa nini wanachora? Watu hawapendi tabia mbaya. Sema amen. Hawapendi matendo mabaya. Sasa Mungu akujali uzuri wake, akamkamata, akamtupa chini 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 chini. Unazungumza mwaka bila kuisha, chini kabisa, pande za chini. Akaishia kule. Leo ndio shetani. Na alipotupwa kule, alitupwa sio peke yake, alikuwa na malaika zake wapambe nuksi. Akawa na wapambe nuksi wote wakaenda down. Chawa wakaenda kule chini. Wakaenda wale chawa wale wapambe nuksi wakaenda wote chini, wakabaki huko. Wale ambao walikuwa mstari wa mbele, wana nguvu sana, wana namna ya kuleta uharibifu katika dunia au kumpindua hata Mungu mwenyewe. Hawakufanikiwa, wakatupwa chini na majeshi yake na makomando wake wote chini. Wakabakia wale ambao walikuwa wanafuatilia kwa mbali sana habari za shetani za mwenzao, wale malaika ambao hawana nguvu nguvu sana, vilikuwa vibaraka vinaelea elea, vikabaki juu ya uso wa nchi. Vile havikwenda kule chini, viko juu ya uso wa nchi vinaelea elea, ndio vinaitwa mapepo. Sema amen. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yaani vile havina nguvu yoyote, vile havina nguvu wala havina uwezo, na havina uwezo kwa mtu aliyeokoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mungu akaweka wale ambao hawana uwezo kabisa kwa mtu aliyeokoka, ndio akaacha hapa juu, wa kuwapima walokole kidogo kidogo, wawajaribu kama wanamaanisha katika Mungu. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Kwa Mungu akaruhusu wale wabaki, ndio wanaitwa mapepo. Na Biblia inasema wale pale tuliposoma, anasema pepo mchafu amtokapo mtu utafuta mahali pasipo maji, akitafuta pa kupumzika asipate. Yale mapepo hayana makao maalum, yanaweza kukaa kwenye maji, yanaweza kukaa kwenye vyoo, yanaweza wapi, na huwa yanapenda sana kukaa kwa mtu ambaye hajaokoka, na dini sana lakini hajaokoka. Kaa kwa mpagani ambaye hajaokoka. Watu ambao ukieleza habari za Yesu wanabeza, wanapuuza. Yale mapepo makao yao makuu ni kwa mtu asiyeokoka. Na ndio maana anamuingia kirahisi sana, hajui alimuingia saa ngapi. Hata akilala tu usingizi hivi, akiacha mdomo wazi anaingia. Na hakuna hapa, naona sura za watu wengi wanaoacha midomo wazi wakiwa wamelala usiku. Kama una Yesu una bahati mbaya sana. Sioni sura za watu wanaofunga midomo. Kwa hiyo yale majini ndio wale mapepo wana majina yao. Wako wanaoitwa makata, masubiani, maruani, masharifu, mabadili, manini, ni mapepo tu. Mapepo mengine ya kansa, mapepo mengine ya vifafa. Ndio maana sura ya pepo sio nzuri. Mapepo ya magonjwa mbalimbali, Mapepo ya uharibifu, mapepo ya mateso yamebeba hata yale magonjwa ni mapepo tu. Ndio maana tukiomba katika jina la Yesu, au mtu akishampokea Yesu na magonjwa yanaenda zake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa yako ya design nyingi, mengine ni ya ulevi, likimwingia mtu analewa mpaka suruali anashika mkononi. Mengine ni ya uzinzi, ana mke mzuri lakini bado anatamani mke nani mwingine, mke mwingine. Ana mume mzuri, anamtunza, anamhudumia, lakini kwa sababu ya kazi za mapepo anatamani, anaenda kufanya vitu vya ajabu visivyofaa. Tulikuwa tunamwangalia mmoja jana jioni na mtumishi wa Mungu Joshua kule. Mwanaume Mungu amembariki sana na hela nyingi, lakini nimeshangaa ana wake zaidi ya 10 na wakufanyia nini? Kila mke huyu anasema alinijengea supermarket, huyu alinifanyia hiki, akaniletea hiki, akanipa gari. Ana kila kitu Mungu amembariki, mpaka Mungu ni kama alikosea kumbariki. Na baadaye bado alijitupa gorofani juzi, mnasikia habari zake, alijitupa gorofani huko huko chini. Nisikia habari za juzi juzi, akajitupa bado. Watu tunamfuatilia huyu mtu ni nani? Anafanya nini? Sio maskini, sio nani, ana shida na nini? Lakini kilichomponza ni dhambi. Kwa yale mapepo yanaweza kumbadilisha mtu. Niliwahi kuona kesi moja inahukumiwa, kesi moja kwenye mtandao. Mtu anahukumiwa na nani? Anahukumiwa na jaji, kambaka mama yake mzazi. Alafu wakati wanamhukumu wanamwambia, wewe kwa nini umembaka mama yako mzazi? Kwa nini? Nini kilikutuma ufanye hivyo? Anamuuliza jaji kwenye mahakama. Akasema, samani jaji, nilishindwa kumvumilia mama, ni mzuri kweli kweli mpaka nikashindwa kumvumilia. Hizo ni nguvu za majini, za mapepo, sio mtu wa kawaida. Anamwomba jaji msamaha, sema nilishindwa kumvumilia mama, niliona mama ni mzuri sana. Unafikiri hizo ni hali za kawaida? Sio hali za kawaida, hayo ndio yanaitwa mapepo, mashetani. Mtu asipookoka ndiko anakoelekea. Bila Yesu anaweza akafanya viroja vya ajabu. Ndio hao wanaoua, anaweza akaua, mwingine aliua akakata kata mama yake mzazi, akachukua manyama yale akaweka kwenye ndoo, akashika, anatembea nayo, anakula taratibu njiani. Ni mapepo. Mapepo yanatesa watu. Nilikuwa nahubiri pale Mwanza siku moja, nikamkuta kijana aliyekuwa anapendwa na mabinti, kumbe ni majini tu, majini tu. Anapendwa na mabinti kweli, kwa anapendwa, kumbe ni majini, mapepo yamo ndani. Na anahubiriwa hataki kuokoka. Akaja kukutana na dada lenye majini kuliko yeye, lina mapepo kuliko yeye lile lidada. Akiwa amelala likamvika pete usiku, likamvika pete usiku, akavaa pete. Anaamka anakuta kitu fulani hivi, anatazama aliyekuwa anamvika hayupo, pete imekaa mkononi. Akitoa anasema kama kichwa kinakatika. Sasa nikitaka kutoa naona kama mtu anachinja kichwa kinatoka. Kwa tunahubiri pale Mabatini Mwanza. Lakini baada ya kuliitia jina la Yesu, yule kijana tukamwambia anayeteswa kwa namna yoyote aje akabidhi maisha yake kwa Yesu. Vitu vyote vya shetani achane nao, ajikabidhi, aje akae kwa Yesu. Yule kijana alipotii kuja kukabidhi kwa Yesu maisha, tunaomba mapepo yalifurumuka. Mapepo yalifurumuka, wanamshika watu 20 wanaanguka naye chini. Ukimweka chini anatembea kama nyoka hivi, kama nyoka, alafu ulimi anaufanya kama nyoka anavyofanya, nyoka anavyofanya. Kamata watu 20 chini, watu wazima, mabausa wenye nguvu. Kakijana kenyewe wala hata akajai mwili wake. Kamata chini. Tunaendelea kukemea, kemea, kemea, kemea yale mapepo yamtoke yule kijana.
Baadaye ile pete ikaruka, vup, tuliona tu kama moto fulani unaruka, vup, ikatoka ikaenda zake. Anatafuta haioni, mapepo yakamwachia pale pale. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Mapepo yanaweza yakawa ni mawazo mabaya, tunatamani waze vizuri, nawaza vibaya. Mwingine anawaza kuua tu, mwingine anawaza kuloga tu, mwingine anawaza kufanya vitu vibaya, anawaza ngono tu, uasherati, hawazi kitu kizuri. Yaani ukishaanza kuona dalili hizo, ni vizuri kujisalimisha kwa Yesu. Unakokwenda ni mbali sana. Mwingine anaona sijui afanye kitu gani. Kwa hiyo mapepo yana kazi mbali mbali. Mengine ni ya ubakaji. Ndio maana tunahubiri Injili. Tunahubiri Injili. Nashukuru sana hata nchi yetu inaunga mkono Injili. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Nafurahi tukiwa kwenye vikao vya utii wa sheria bila shuruti na mkuu wetu wa polisi wa Tanzania nzima, tukiwa kwenye vikao watumishi wa Bwana, nasikia Andulile, hubirini sana, tusaidieni. Unajua kuna mambo ambayo huwezi kuyatoa polisi, huwezi kuyatoa Muhimbili, huwezi kuyatoa kwa njia yoyote mpaka kwa Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mpaka kwa Yesu aingilie kati, yanaweza katoka. Kuna vitu Muhimbili havitoki, polisi havitoki. Yule mkuu wetu kwenye vikao vya utii wa sheria bila shuruti akasema, Andulile hubirini. Kuna watu ambao tulipotumia falsafa zetu walishindikana. Mlipohubiri, walipookoka, wamekuwa wazuri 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 wazuri. Mungu wenu anafanya kazi kubwa sana. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Injili ni usalama wa raia. Mpe Yesu makofi makubwa sana. Kuna mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unajua, nawaza leo hii hatukuwa na makanisa ya walokole zamani mengi. Hata Dar es Salaam yalikuwa sijui manne, miaka 70 80, manne tu. Unakuta Ilala pale, unakuta Kinondoni, unakuta Makongo, sijui na wapi hapo. Basi ilikuwa hivi. Sehemu zingine unakuta mawili matatu. Walikuwa wanatushangaa shangaa tu watu leo. Lakini leo kila kona kuna watu wanaokoka. Sema amen. Makanisa ya walokole kila eneo nakuta walokole. Hivi naanza kuwaza, nasema hivi, haya makanisa mengi ya walokole maelfu na maelfu, labda tuseme ni milioni, yapo katika nchi yako kadhaa. Wasingeokoka hawa, wasingeokoka hawa. Siku moja tulikuwa tupokaa kwenye kikao cha utii wa sheria bila shuruti, tulipewa mavitabu ya kuangalia uovu unavyoenda kwa kasi katika nchi yetu. Matabu tukagawia makubwa tu mazuri. Kila mmoja akajisomee na asaidie, kama ni kuomba, kama ni kuelimisha jamii, kama ni injili, kama ni vyovyote, tukapewa. Alafu nikagundua lile tabu likaandika kwamba ukiona kazi wanayofanya askari, wanafanya kazi kubwa sana. Wakaweka lesho ni kama askari mmoja anashughulika na watu 1500, kitu ambacho si kazi ya kawaida. Niliona askari wanafanya kazi ya nguvu sana. Kazi wanayofanya ni kubwa, ni nguvu. Kwanza ukipewa tu watu 10 huwezi kuwasimamia vizuri sana, hata 20. Nikaona ile lesho ile ni kama askari mmoja anasimamia watu 1500, kitu ambacho sio rahisi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hivi kwamba injili isingehubiriwa, makanisa ya walokole yasingelikuwepo, leo hii ingekuwaje? Uovu ungekuwa unashughulikiwaje? Najaribu kutafuta hiyo nashindwa, maana nikiona askari mmoja anashughulikia watu 1500 katika nchi kwa lesho. Bila injili hii, yani majambazi waliookoka wasingeokoka, makahaba wasingeokoka, wavuta bangi wasingeokoka, wachawi wasingeokoka, watu wa madawa kulevya wasingeokoka, washirikina, yani watu waovu wote waliookoka wasingeokoka, ambao unawaona kwenye makanisa. Ingekuwaje hata nchi yetu tungekuwaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ningekuwa mimi ni mmoja wakati unapewa nafasi nasema Injili ingewekwa kama taasisi ya kusaidia watu wakae vizuri. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jioni ya leo ninayo habari njema. Huenda umeteseka, huenda umesumbuka, vitu vingine umepima havieleweki. Nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari ya Radio Tanzania siku moja, walimweka mganga wa kienyeji anajieleza, akasema huwezi kuitwa mganga kama huwezi kuroga. Nilishangaa. Akasema ili uwe mganga wa kweli lazima ujue kuroga. Uweze kumsaidia mtu au uweze kuroga mtu, unafanya vipi? Kwa akasema wakati mwingine kuna nguvu inatumika hata kwenye vipimo vile, unakwenda kwenye vipimo vya wagonjwa kupima ili waone ugonjwa. Sasa tunaweza, akasema kama mganga sasa, ninaweza nikapofusha vipimo. Kama ana ugonjwa fulani nasema ana, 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 ana mpaka anakufa. Kwa nikapofusha tu, hata vipimo vikapofushwa. Mapepo tu yanafanya kazi. Saa nyingine anaweza akasema kama anao, unaweza ukasababisha tu useme anao. Wanampa dawa anao bado. Unampa dawa anao bado. Yaani dawa zote, dozi zote watazitumia, lakini bado hiyo hali ipo, haitoki kwako. Ni mapepo yanafanya kazi. Hapo kilichobaki ni kukimbilia kwa Yesu. Sema amen. Kwa utatumia kila dozi unayotumia bado anayo. Tumia dozi zote za malaria bado imo. Tumia za typhoid zote bado imo. Tumia bado imo. Tufanyeje sasa madaktari nayo? Bado imo. Sasa tunaweza tukapofusha hata vipimo. Kama haimo tukasema haimo. Kama haimo tukasema imo, mpaka huyo mtu anakufa, anapotea zake. Biblia inasema msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hata uacha mguu wako usogezwe, hata sinzia yeye akulindaye, aliye mlinzi wa Yerusalemu. Sema amen. Nataka niombe. Sogea hapa, nataka niombe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niombe. Nataka niombe. Nataka niombe. Mtu anaweza kapewa tu mapepo asisome vizuri. Akiingia darasani anasahau kwenye mitihani, akitoka anakumbuka yale aliyokuwa nayo. Akiingia darasani aoni, akitoka macho anaona. Shetani ni mbaya. Mungu hakuumba shetani kabisa. Hawezi kuumba kitu kibaya kabisa. Biblia inasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mungu alituweka ili tufurahi, dunia iwe paradiso. Akamwekea Adamu kila kitu alichokitaka kiweko, facilities zote zikawepo. Lakini baada ya dhambi, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Jioni ya leo unawezekana umeteseka. Wengine tuliponea tu kwenye injili mpaka leo tunaishi. Nikipata nafasi kesho nitashuhudia, au kesho kutwa. Walete watu wanaoteseka, hata kama amelala nyumbani mlete. Amekata tamaa, amevunjika moyo, mlete. Liko tumaini, Mungu anaenda kufanya kitu kipya katika maisha. Wajulishe watu, utapata thawabu ya kuwaleta wenye dhambi kwa Yesu. Ukimleta tu mtu unapata thawabu. Nilikuwa nasoma mahali fulani, Biblia inasema mtu akimrejeza mtu kutoka dhambini akamleta kwa Yesu, hata kama alikuwa amefanya dhambi atasamehewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ataongezwa miaka ya kuishi, neema na furaha. Ajulishe tu watu wengine. Natamani tuwahubiri watu wapate habari njema. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Nia yangu ujue uweza wa Yesu.
Katika maisha yako, na ukatae kabisa mapepo na mashetani yasikukalie. Yashaanza kubadilisha mawazo yako, yashaanza kubadilisha ufahamu wako, yashaanza kutaka kukuchanganya na nataka niombe. Uko hapa, kabla sijaendelea na maombi mengine, unasema mchungaji, niombee. Mimi kwa kweli sipendi mapepo kabisa, na ndio maana nimekuja mbele. Nataka tu nikabidhi maisha yangu kwa Yesu ili ndani yangu yasikae mapepo. Mimi nilijifunza wakati watu wanakemea mapepo, sikutaka tena mapepo yakae, sikutaka mimi mapepo kabisa. Nikasema ni ili nisalimishe maisha yangu kwa Yesu. Yanavyowatesa watu, yanavyowasumbua, yanavyowavuruga na kuwaburuta watu, ni heri kukimbilia kwa Yesu. Alafu mapepo hayaogopi dini, hayaogopi dhehebu, hayaogopi upagani, yanamuogopa Yesu peke yake. Usalama wa maisha ya mtu yeyote ni kumpata Yesu katika maisha yake. Nasema mchungaji, niko hapa leo, nimekuja kwa ajili hiyo hiyo tu, nimpokee Yesu katika maisha yangu, atawale maisha yangu. Nimeona akivuruga shetani, akivuruga familia yangu, akivuruga ukoo wangu, akivuruga jamii.